Sifiwe sana. Bila shaka Watanzania sasa mmeamini kwamba mimi ni nabii wa Bwana. Niliwaambia kwamba Haji Manara ni tapeli, na nikasema kwamba Simba atafukuzwa mwaka huu. Eme. Nikasema watu mkasema yeye ni mfanya biashara perfume. Nikasema kwamba hizo perfume ni za kitapeli. Si mlinielewa? Sasa mmeaibika. Hey, wewe mchungaji Mashimo unataka sifa tu, sifa tu. Sasa mambo yameiva. Haji Manara ni tapeli? Na zile perfume ni sasa za kwake, hizo imetapeli na ni kweli. Kwa hiyo maono ya unabii ambayo niliyatoa sasa yametimizwa. Ndugu zangu wa Tanzania, naomba mjue mimi ni nabii wa Bwana. Nikisema kwamba Haji Manara ni tapeli namaanisha niliwaambia wazi wazi kwamba Haji Manara ni tapeli. Hey, ana hela sana, amefanyia uzinduzi wake si Kilimanjaro Hoteli. Yamefika wapi sasa? Kumbe katapeli perfume kule wapi kule Uarabuni. Niliwaambia ukweli. I'm a prophet, mimi ni mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana. Ninachokisema Mungu amenionyesha. Haya ni maono ya ukweli. Sasa anashtakiwa mahakama ya Kisutu. Melazuri tena amemtapeli Muislamu mwenzake, mfanyabiashara ambaye amekuwa akifanya kazi nzuri hapa Tanzania. Amekuwa ambaye pia akijitoa, lakini amemtapeli. Niliwaambia, yani Haji Manara anayetumia Simba ili kutapeli watu. Na niliwaambia ukweli kwamba lazima tu mwaka huu 2019 ni wa mwisho kukaa Simba. Mkubali mkatae. Nani? Nikwambie nani? Eti Haji Manara ni mfanya biashara za kiacha, biashara zake. Ana biashara zake wapi? Kwa sababu zile mali alitapeli kwa mgongo wa Simba kwamba ni msemaji wa Simba. Akatapeli kwa mgongo kwamba yeye yuko karibu na Mo Dewji. Nikawaeleza. Nilipomwambia Haji Manara akanitukana. Sasa Watanzania yako wapi? Niliwaambia kwamba la kuvunda halina ubani. Biblia inaniambia kwamba Mathayo 10:26 kwamba yaliyosemwa sirini yatawekwa wazi. Bado machafu mengi ya Haji Manara yanakuja kuwekwa wazi. Na mimi niombe, na huyu jamaa nitamwombea mpaka Haji Manara afungwe. Ninao uwezo wa kumwita Mungu, Haji Manara akafungwa, akaenda jela kabisa, lazima alipe. Anaishi mjini kwa mali za watu. Nikawaambia ndugu zangu wa Tanzania, mimi ni nabii wa Bwana. Hey, we mchungaji, watafuta kiki, watafuta kiki, Mungu wako ajibu. Hey, sasa hayo yametokea. Haji Manara, yani kwamba aishukuru sana timu ya Simba, sababu Simba ndiyo imemfanya Haji Manara ajulikane na wewe, lakini amekosa waledi. Haji Manara hana waledi, na ndiye bado anashirikiana pia na akina Mzee Kilomoni kwa mjibu wa maono ambayo Mungu alinionyesha. Kwa hiyo yako mambo mengi mtayaona, mambo mengi mtashuhudia, ili mjue kwamba unabii wangu ni wa kweli. I'm a prophet. Mimi ni mchungaji wa taifa, ni nabii wa Bwana. Unabii wowote naotoa kwa ajili ya Mungu wangu lazima utimie. Kwa hiyo naomba mjue Haji Manara, Haji Manara, Haji Manara ni tapeli kama jinsi Mungu alivyonifunulia na nikawatangazia. Niliwaeleza. Haji Manara akashindwa kujibu, badala yake akaanza kunitukana. Sasa mjue huyo ni tapeli, na Mungu hataki utapeli. Na vitabu vyote vya dini, Biblia na Qur'an, vinakemea uhalifu. Leo baada ya kuona kwamba sasa unabii wangu aliusikiza Haji Manara, baada ya kuona kwamba tayari kuna hali ya hatari mbele yake ya kufukuzwa Simba, sasa ameanza kujiunga sasa na wasanii wa Bongo Movie ili akifukuzwa Simba sasa kwa msemaji akimbilie tena kwenye uigizaji, naye ajifanye ndio msanii wa Bongo Movie.
Yesu wewe, maono ametimia. Maono ametimia. Haji Manara. Haji Manara. Biblia imeandikwa, usikasirike mtu muovu anavyofanikiwa katika njia zake, maana kwa dakika moja mafanikio yake yatapotea. Yesu amejibu, Yesu amejibu, Yesu amejibu. Haji Manara, Haji Manara. Yesu amejibu, Yesu amejibu, Yesu amejibu. Haji Manara, Haji Manara. Utapeli wake muonekana wazi. Niliwaambia wazi kwamba unamsema tu mwenzio ameendelea, amebarikiwa, yule ni tajiri, yule ana kiwanda, ana kampuni ya perfume. Si unaona perfume za kitapeli, katapeli Warabu. Niliwaambia tokea mwanzo kwamba huyu hana chochote, huyu ni tapeli tu, anatumia fursa ya jina la Simba kujinufaisha. Kuna siku moja utashangaa tena anakuja mwanamke kwamba anasema yeye ni meneja wa Mo Dewji. One day yes. Kuna watu watainuka, watasema hey, tuambie ni msemaji wa Mo Dewji. One day yes, I'm a prophet. Nataka Watanzania mjue mimi ndiye mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana, na Mungu akanisimika kuwa mchungaji wa mitume na manabii na maaskofu Tanzania. Ninachozungumza kinatokea. Sasa mlikuwa mnanitukana, tukaneni tena. Watafuta kiki, mimi sitafuti kiki. Kiki nilionayo mimi ni kumwamini Yesu. Kumwamini Yesu ni kiki tosha. Haleluya. Kumpokea Kristo ni kiki tosha. Oh, haleluya. Oh. Haleluya. Ah, Haji Manara. Unabii umetimia sasa. Unabii umetimia sasa. Kwa hiyo mmeamini kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, ame prophet, nabii wa Bwana. Niukaribishe pia wewe ambaye unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali, HIV, kansa, kifafa, una maradhi mbalimbali ndani ya mwili wako, shida, matatizo, madeni yamekusonga. Nipigie simu, nitakuombea. Nitafute tu, ingia YouTube, andika Mchungaji Mashimo, utanikuta. Njoo Instagram, andika Mchungaji Mashimo. Njoo DM, nipatie namba yako, nami nitakuombea. Shalom, shalom.